Swala la ndugu yetu anasema kulingamana na radhi za wazazi wawili, na sisi tumesema hapa maisha ya ndoa yasiingiliwe na mkono wa nje, hata wazazi pia. Kwa hiyo vipi hapa mamangu anambia nimwache mke alafu mimi nisimwache, itakuwa nimekosa radhi za mama. Je, hapo namna gani? Tupenda kusema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Hakuna kitu katika dunia ambacho kiko juu katika dini yetu kuliko kuwasikiliza na kuwafanyia wema nani? Wazazi wawili. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu amekuja kueleza kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko nani? Kuliko wazazi wawili. Yeye Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wazazi wawili. Kwa hiyo ukiwaasi wazazi wawili utakwenda motoni. Sasa wamekwambia mkufuru Mungu, usipomkufuru Mungu utakwenda motoni. Kwa hiyo kila kitu kina mipaka yake. Mwenyezi Mungu katika hii aya anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi, na lau watakulazimisha unishirikishe mimi, ma laysa laka bihi ilmun, katika yale mambo ambayo kwamba wewe huna ujuzi nayo, fala tuti'huma, usifanye nini? Usiwatii. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Haimaanishi kwamba eti wao wankuambia ufanye jambo baya, wewe mzazi Mwenyezi Mungu ananiambia ukiniambia nifanye jambo baya nisifanye, basi umpige vita. Sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kaa nao katika dunia kwa uzuri. Umefahamiana sio? Katika hadithi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq, hakuna kutii kiumbe katika kumuasi muumba. Hakuna taa ya kiumbe katika kumuasi kiumba, hata wazazi wawili pia. Fahamiana? Kuna kitu katika dunia ambacho kwamba ni cha sawa na ni cha halali kinachomuudhi Mwenyezi Mungu zaidi ni kitu gani? Kitu gani ambacho kwamba chachezesha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Kuwasi wakosea wazazi.
Kitu ambacho kwamba chatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni talaka. Sasa wewe umeambiwa wazazi wakikwambia kitu ukiwaasi, ukiwakhalifu, wewe utaingia motoni. Kwa hiyo wazazi wamekwambia uchezeshe arshi ya Mwenyezi Mungu, ati umeacha kuchezesha arshi ya Mwenyezi Mungu umeenda motoni. Kwa hiyo afadhali uchezeshe arshi ya Mwenyezi Mungu. Talaka ni kitu ambacho kwamba ni cha makosa. Kwa hiyo mzazi hana pawa ya kuamrisha umwache mke wako. Mwenye amri ya kumwacha mke wako ni wewe mwenyewe peke yako. Umefahamiana? Mahali ambapo hufai kumkhalifu mzazi ni pale ambapo Mwenyezi Mungu ataka ufanye hili la nani? La mzazi. Ikiwa mzazi amekuamrisha ufanye jambo la sawa na Mwenyezi Mungu yuko naye mzazi, basi wewe utapata makosa mara ngapi? Tatu. Makosa ya Mwenyezi Mungu na ya baba na ya mama. Lakini inapokuwa mzazi hukuamrisha ufanye jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu halitaki, kwanza ni nani? Kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna talaka ya kwamba mzazi, mimi bwana ustadhi, mimi nampenda sana mke wangu na siwezi kumwacha na naona tu mimi nikitoa talaka hapa mimi nitaanguka nitakufa, lakini sasa mamangu ananiambia nini? Nimwache. Tutamwambia no, usife, kaa na mke wako na huendi motoni. Utaenda wapi? Utaenda peponi kwa kuziwia arshi ya Rahmani isicheze.